Na mtazamaji, picha unazoziona hizo ni kutoka jijini Dar es Salaam, barabara ile ambayo inaelekea mjini, na bila shaka kama unavyoona ni barabara ama mabasi ya mwendo wa kasi pia pale kidogo yakipita. Popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na vidokezo kabla ya kukuarifu na taarifa ambazo tumekuandalia. Vurugu za ikumba mji wa Kampala nchini Uganda, huku polisi na jeshi wakikabiliana na waandamanaji wanaopinga kuzuiliwa kwa mwanamuziki na mbunge Bobi Wine. Mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama wa barabarani yaanzisha mpango wa kuimarisha usalama barabarani kwa kujali hali ya madereva wa magari yanayokwenda masafa marefu. Na kongamano la kila mwaka la majaji limeanza leo mjini Mombasa kwa hotuba za ufunguzi kutoka kwa Jaji Mkuu David Maraga na mwenzake wa Afrika ya Kusini Mogoeng Mogoeng. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu na taarifa kutoka maeneo mbalimbali kando na mahojiano ambayo tutakuwa nayo hapa studio, na vile vile taarifa ya kwanza ni kuhusiana na taarifa ambayo imechipuka hivi sasa, na tunaarifiwa kuwa waziri wa michezo katika kaunti ya Kakamega Robert Makhanu amejeruhiwa vibaya na waombolezaji waliojawa na ghadhabu katika kijiji cha Sango, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Makhanu aliyesimama kutoa rambirambi za gavana wa Kakamega katika mazishi ya dereva wa mbunge wa Lugari aliyeuawa kwa kupigwa risasi katika sehemu ya Soi wiki iliyopita, alishambuliwa na umati wa watu ambao waliomhusisha na kisa hicho. Ili lazimu polisi kufyatua risasi ili kuwatawanya waombolezaji, na taarifa zinasema kuwa watu kadhaa wamejeruhiwa. Hivi sasa basi tunajiunga kwa njia ya simu na mwandishi wa habari wa kujitegemea Luke Wasike akiwa mjini Kitale ili kutufafanulia zaidi kuhusiana na tukio hili alasiri hii. Luke, nadhani unatupata vyema kabisa, labda cha mno hasa kilichojiri hadi kupelekea waziri huyo kuvamiwa na wenyeji katika maeneo hayo, hasa kando na sababu ambazo zimetokea, ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka wakapandwa na mshawasha na aina hii?
Naam, asante sana Ali Manzu ukiwa hapo studio Nairobi. Ilivyo ni kwamba Robert Makhanu ni waziri wa michezo na tamaduni katika kaunti ya Kakamega na vile vile anatoka katika eneo bunge la Likuyani. Ilikuwa ni hafla ya mazishi hapa katika kijiji cha Sango, eneo bunge la Kiminini, wodi ikiwa ya Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Ikumbuka kwamba wiki iliyopita siku ya Jumapili, dereva wa mbunge wa Likuyani Daktari Enoch Kibunguchy aliweza kupigwa risasi na kuuliwa katika kile kinaaminika kwamba ni shambulizi ambalo lilimlenga haswa Mheshimiwa Kibunguchy. Na Kibunguchy katika siku za hivi karibuni hajakuwa na uhusiano mzuri na gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya, na wawili hao wamekuwa wakitofautiana kisera tu kuhusu masuala ya maendeleo. Kibunguchy akidai Oparanya amelitenga eneo bunge la Likuyani, naye Oparanya akimlaumu Kibunguchy kwa kutosema ukweli. Hivyo basi katika hafla hii ya mazishi, dereva huyo amekuwa anazikwa hii leo kwenye hafla ambayo ilihudhuriwa pia na seneta wa Bungoma Moses Wetangula, mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi, mbunge wa Likuyani Enoch Kibunguchy, na vile vile mwakilishi wa kibunge wa akina mama katika bunge la kutoka kaunti ya Trans Nzoia Bi Janet Nangabo. Na vurugu zilianza wakati wakiwaalika wageni mbalimbali kutoa rambirambi pale ambapo Makhanu walisimama kutoa rambirambi za gavana Wycliffe Oparanya, na hapo waombolezaji wakawa na ghadhabu, manake wanaamini uhusiano wa gavana Oparanya na mbunge wa Likuyani na vile vile huyu Robert Makhanu si mzuri. Hivyo basi wakawa wanapiga mayowe kwamba asizungumze, na baadhi wakapanda ukumbini na kuanza kumvutavuta, na hapo ndipo taharuki ilitanda pale walinzi wa bwana Makhanu walijaribu kumpa ulinzi ule, na katika hali hiyo haikuweza kueleweka ni nani askari au ni nani asiye askari, ikizingatiwa kwamba baadhi ya walinzi wa waheshimiwa hawavai sare rasmi. Na katika purukushani hiyo amepigwa vibaya sana bwana Makhanu.
Naam, Luke, kidogo kupata kujua tu kwa ufupi, yani pia kuhusiana na wale ambao walijeruhiwa, labda ni watu wangapi na hali yao iko vipi? Je, walipata msaada kupelekwa hospitali ama ni majeruhi ya aina gani?
Naam, wa kwanza amejeruhiwa ni huyo Mheshimiwa Mahanu, vile vile mwakilishi wa wadi ya Kapomboi Bernard Wanjala Mlipuko amepigwa risasi mguuni na hivi tunavyozungumza amekimbizwa katika hospitali ya Mount Elgon mjini Kitale. Vile vile kijana wa marehemu dereva huyo vile vile alijeruhiwa. Mlinzi wa mbunge wa Kimilili Eseli Simiyu vile vile alipigwa risasi mguuni, sawia na mlinzi wa mbunge wa Likuyani Enoch Kibunguchy akapigwa vile vile risasi mguuni. Majeruhi waliojeruhiwa kwa risasi ni takriban watu 7, ijapokuwa kumekuwa na purukushani, labda taarifa zaidi na za kuaminika zitaweza kupatikana pale baadaye, manake alikuwa hajahutubia Seneta Moses Wetangula na vile vile na yeye aliondolewa na walinzi wake ili asipatwe kwenye vurugu hizo.
Asante sana ndugu Luke Wasike. Bila shaka hii ni taarifa ambayo tutakuwa tunaendelea kuifuatilia hususan kupitia wanahabari wenzetu ambao najua ni purukushani hivi sasa ambao imepelekea kuwepo na tukio kama hilo, lakini tunafahamu na vile vile asante kwa taarifa hiyo ya baadhi ya watu ambao wana majeraha ya risasi, wengine wakiwa ni miguuni na kadhalika. Hata hivyo tutaifuatilia kwa kina, mtazamaji, taarifa hii. Kwingineko, mji mkuu wa Uganda wa Kampala umeshuhudia vurugu mapema hii leo baada ya jeshi pamoja na polisi kufyatua risasi za moto pamoja na kubomoa pamoja na mabomu ya kutoa machozi kumradhi, ili kuwatawanya wafuasi wa mbunge wa upinzani Robert Kyagulanyi Ssentamu almaarufu kama Bobi Wine. Wafuasi hao wamezua vurugu na vile vile kuifunga barabara katikati mwa mji wa Kampala kulalamikia hatua ya serikali kuendelea kumzuilia Bobi Wine ambaye amefunguliwa mashtaka ya uhaini. Tunajiunga na mwanahabari Sam Paul bila shaka akiwa mjini Kampala.
Oh my goodness.
Tambula tambula ne bano tugende. Nkuba ekifaananyi wano nkuzibu.
Oh my goodness.
Cover, cover up. Cover up, cover up. Kitimba agambye aliwa? Tannakwata.
Naam, ndio hali ilivyokuwa mapema hii leo nyakati za mchana katika baadhi ya barabara jijini Kampala nchini Uganda. Hivi sasa mtazamaji, tunaungana basi na mwanahabari mwenzangu akiwa maeneo hayo Sam Paul ili kuweza kutupa taswira kamili. Je, hali iko vipi kufikia sasa Sam, hasa baada ya kushuhudiwa hali ya wasiwasi pamoja na vurugu mapema nyakati za asubuhi hadi mwendo wa mchana?
Asante sana. Tunaweza sema kwa wakati huu hali umetulia after polisi imeingilia sana na kujaribu kutuliza kila kitu. Wase wengi wameshikwa na kusema hivi saa hii biashara watu wanajaribu kurudi kwenye maduka, lakini hapo awali maduka ilikuwa imefungwa, watu wengi wameshikwa, na hii yote haijafanyika Kampala. Kuna outskirts za Kampala penye watu pia wamejaribu kufanya vurugu, kuanzia penye Bobi Wine hukuwa anaishi, penye ana represent mpaka kwenye mji. Yote hii yamefuatia ile kola ambaye ilifanywa na kiongozi wa upinzani Dr. Kizza Besigye ambaye alitangaza ya kwamba kuanzia hii leo kutakuwa na maandamano fulani mpaka ile wakati aliyeshikwa Bobi Wine aachiliwe. So ni zile series zimeanza na hatuwezi tukasema ya kwamba zimeisha leo, kesho zipo mpaka hao watimize lengo yao.
Sikia baadhi ya maafisa wa usalama kule, kuna watu wameshikwa na kuna baadhi ya maafisa wametumia nguvu hapa, tukizungumzia walitumia risasi. Je, kuna majeruhi yoyote ambao labda waliweza kunakiliwa kwamba walipata majeruhi ya risasi, majeraha ya risasi?
Yalikuwepo, na kwa sasa hatujapata ile ripoti ya kusema kwamba tumejua ni namba ni watu wangapi walijeruhiwa, lakini hayo yalikuwa live bullets zilipigwa na wanahabari walijeruhiwa, wale wenye walikuwa wamejiunga na maandamano walijeruhiwa, na wengi wamepelekwa hospitalini, na hayo yote yamefanyika na majeshi yenyewe. Ni ile mtu anajeruhiwa wanamweka kwa gari wanampeleka, lakini kwa sasa hatujui ni watu wangapi, lakini tumerejista injuries zenye zimefanyika.
Safi kabisa, asante sana Sam Paul kwa taarifa hiyo moja kwa moja kwa njia ya simu kutoka jijini Kampala nchini Uganda. Mtazamaji, tukiwa bado tuko katika taarifa hizo hizo zinazofungamana na kinachoendelea jijini Kampala, ni kwamba Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amekanusha vikali ripoti kwamba mwanamuziki ambaye pia ni mwanasiasa shupavu Robert Kyagulanyi Ssentamu almaarufu kama Bobi Wine yuko katika hali mbaya akiwa kizuizini. Katika taarifa kwa vyombo vya habari kwa mara ya kwanza akizungumzia swala la kukamatwa kwa mbunge huyo, Museveni ametaja ripoti za vyombo vya habari kwamba ni ripoti ambazo si za ukweli na kwamba Bobi Wine alipigwa vibaya, kwa sasa yuko katika hali mahututi baada ya vurugu za kisiasa ambazo zilitokea katika eneo la Arua ambapo mlinzi wake pia aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi kuwa taarifa za uongo. Tunajiunga na Roland Ebole ambaye ni mtafiti katika masuala ya kibinadamu nchini Uganda na Tanzania katika shirika la Amnesty International ambaye tulikuwa naye mapema hii leo.
Maneno ambayo yako kwenye hiyo taarifa si kweli, na nasema hivi kwa sababu kwanza mawakili wake wameweza kumtembelea mahali ambapo amezuiliwa. Pili, mke wake ameweza kumtembelea mahali ambapo amezuiliwa. Tatu, shirika la kupigania haki ya kibinadamu Uganda, the Uganda Human Rights Commission, imeweza kumtembelea kizuizini mahali yuko. Na ripoti zote kutoka kwa watu hawa wote ambao wamemtembelea ni kwamba
Ndio
hali yake si nzuri, kwa sababu amevimba uso, hawezi kuona vizuri, kuna mali kwenye sikio lake ambapo amekatika, hawezi kuketi chini, hawezi kusimama. Kwa hivyo hata kuzungumza kwake kulikuwa kwa ugumu sana. Alipofikishwa mahakamani kwenye mahakama ya kijeshi mwanzoni, kuna vile hata hangeweza kutambua mashtaka ambayo yalikuwa yanasomwa dhidi yake, na pili hangeweza kutambua mawakili wake. Kwa hivyo barua ile ambayo tunaona imetolewa, ikiwa ni kweli imetoka
serikali.
kwenye serikali na sana sana kwa rais, itakuwa ni ya kupotosha na itakuwa ni ya kuficha hali ambavyo ilivyo.
Ebole, labda upande umetutajia baadhi ya watu ambao wamekwenda kumtembelea wakiwemo jamaa zake ambao ni familia karibu, mkewe, wakiwemo wanaharakati wa haki za kibinadamu na kadhalika.
Ndio.
Upande wa daktari, labda kuna ripoti yoyote waliweza kupeana hususan kuhusiana na hali yake? Inasemekana kwamba kuna uwezekano anavuja damu sehemu zake za ndani, sijui swala hili mtalithibitishia vipi?
Kuna uwezekano anavuja damu sehemu zake za ndani, na hii ni kwa maelezo ambayo aliwapatia wale walioenda kumtembelea. Sasa hivi wanaomtibu ni jeshi. Hajaruhusiwa kupata daktari ule daktari wake ambayo tunasema kwa kimombo he is not allowed a doctor of his own choosing. Kwa hivyo madaktari ambao hawajatoa hata ujumbe ni wale wa kijeshi. Kwa hivyo ni yeye ambaye anawaeleza wale ambao wanamtembelea kwamba amekuwa akivuja damu na Mara moja alivuja damu sikioni na pia alikuwa anaona damu kwenye mkojo wake. Kwa hivyo hizi zote zinazungumzia hali mbaya ya kiafya na anahitaji
Matibabu.
matibabu kwa dharura.
Aha.
Yeah.
Hali hii inamaanisha nini hasa kwa wananchi wenyewe nchini Uganda? Manake ni kana kwamba pia wao hamasa zao tumeziona kupitia mitandao ya kijamii, wanapiga kelele, wengine wakitaka ulimwengu mzima upaaze sauti zao kuhusiana na jinsi ambavyo tuseme, yani ni kana kwamba wamebanwa na serikali ya Uganda.
Kwanza kabisa tunamtambua Bobi Wine kama mfungwa wa dhamiri, kwamba amefungwa kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa, amefungwa kwa sababu ya msimamo wake ama uhuru wake wa kukutana, amefungwa kwa sababu ya uhuru wake wa kujieleza.
Mtazamaji, hayo ni mahojiano ambayo tulikuwa nayo na Roland Ebole, huyu mtafiti kutoka kuhusiana na masuala ya haki za kibinadamu ambaye anaangazia zaidi masuala yanayoendelea nchini Uganda na hata nchi jirani ya Tanzania. Tulikuwa naye mapema hii leo kwenye taarifa zetu za leo mashinani. Hata hivyo, tukiachana na hayo, tuendelee na taarifa zaidi. Na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA Francis Meja ametoa wito kwa serikali kukabili tatizo la ajali barabarani jinsi tu inavyokabiliana na usambazaji wa virusi vya HIV. Meja amesema ajali za barabarani zinaisababishia serikali hasara takriban shilingi bilioni 300 kila mwaka. Alikuwa akizungumza mapema hii leo asubuhi katika uzinduzi wa mpango wa usalama barabarani ambao unaojali hali ya afya ya madereva.
Because today we are focusing on the driver and the driver wellness. Very so often, the driver is not taken as an important or a critical function. You want to buy a top-of-the-range vehicle, very expensive vehicles, but do very little on the person who is charged with that responsibility to make sure that your asset is protected, your asset is working. So when I see a team like Checkmate working very hard to try and invest in the driver, that again is the way to go. And in this country, we've actually lost very prominent people, big resources to this country, because the driver who drives you, you don't take care of that driver. So you place your life on the hand of somebody that you don't care much about. And the VIPs, for instance, will go out with the driver the whole night, and they expected to be very early in the next morning. This driver has not slept, he has not rested, and you place your life on the hands of that person. I don't know whether it is ignorance. I don't know what it is. Because it's not complicated. It's so simple. If I can't sleep, somehow sleep will set in, isn't it? You'll get exhausted, you'll get tired. So I think this is very important. And these are the basics that we must begin with. We must take care of the driver because it's so important and so critical in the role that they play. So as NTSA, we recognize that fact that the driver is very critical, and we will work closely with yourselves and any other person to ensure that the quality of drivers, and we've begun, we've actually started. And for the first time, we now have a driving school curriculum. In this country before, people were trained the way I know best. There was no standard, there was nothing. There was nothing to guide how many lessons are you required to undertake. It was just open to everything. You do what you choose. So it's in recognition of that important fact that training of these drivers becomes very important, that we have developed a new curriculum. And I'm sure we've worked with some of the stakeholders I can see here, been developing that document. We still have so many other things that we need to bring on board.
The way the drivers are tested and certified is also one other area that we really have to invest in, so that the quality of training, the quality of testing can be standardized, it can be predicted, and as much as possible, remove the human judgment in that process. Minimize it as much as possible, because that's where the problem begins.
Huyo ni Francis Meja, mtazamaji, hapo akizungumzia masuala ya usalama barabarani. Kuna mradi ambao umeanzishwa kupitia shirika moja ambalo si la kiserikali na tayari naye mkurugenzi wa shirika hilo ambaye ndio msimamizi mkuu tutakuwa naye baada ya kwenda kwenye mapumziko kidogo tu, lakini atakuja kutuelezea kiundani huu mradi ambao umeanzishwa hii leo katika baadhi ya vituo kutoka maeneo ya Mombasa pale hadi sehemu ya mpakani kule Malaba. Ni mradi wa aina gani na dhamira yake ni nini hasa, kando na kutuelezea utakuwa kwa muda gani. Kwa hiyo usiende mbali, tunarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.